Ndugu washiriki wa mkutano huu, lengo la mkutano huu ni kujadili kwa pamoja hali ya ujenzi, ukarabati na uendeshwaji wa miradi ya maji kwa ujumla katika wilaya yetu ya Tarime. Serikali imewekeza katika miundombinu ya maji ili kuhakikisha jamii inapata maji safi na salama. Hivyo tunapaswa kutoa elimu ya kutosha kwa jamii ili iweze kutunza vyanzo na kulinda miundombinu ya maji iliyopo kwenye maeneo yao. Ndugu washiriki wa mkutano huu, natambua kwamba RUWASA Tarime ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 4 milioni 545 198 elfu 341 kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mipya ya maji mitano ambayo ni Nyamwigula, Kemakolele, Legicheri, Tagota na Itununo Mnagusi. Pia bajeti yao ilielekezwa kwenye masuala ya mazingira na uendelevu wa miradi ya maji. Ningependa kujua miradi hiyo mipya imefikia hatua gani? Pia ninashauri kuwepo kwa vikao mahala pa kazi, site meeting, kwenye miradi hiyo ili viongozi wa vijiji na kata waweze kutambua hali ya utekelezaji wa miradi ya maji na kushauri namna sahihi ya ukamilishaji wa miradi hiyo. Aidha, niwashukuru RUWASA Tarime kwa kuwatumia wataalamu wetu wa ndani katika ujenzi wa miradi hiyo na kutoa kipaumbele cha kazi ndogo ndogo kwa wazawa, jambo ambalo limesaidia kuwaongezea kipato chao. Nimeshuhudia baadhi ya maeneo ambapo wanawake wakishiriki katika ujenzi wa miradi ya maji. Ndugu washiriki wa mkutano huu, suala la utunzaji wa mazingira linapaswa kupewa kipaumbele katika maeneo yetu, hususan kwenye vyanzo vyetu vya maji. Kama jamii itaendelea kutekeleza shughuli za kijamii kwenye vyanzo vya maji, basi ni dhahiri kwamba changamoto ya upatikanaji wa maji itaendelea kuwa sugu. Hivyo ninawaelekeza tena viongozi wa vijiji na kata kuhakikisha kuwa jamii inasitisha shughuli za kibinadamu kwenye vyanzo vyetu vya maji na kuwachukulia hatua za kisheria wote watakaokaidi agizo hili. Aidha, meneja wa wakala wa uhifadhi misitu Tarime na kuelekeza tena kuandaa miti rafiki kwa mazingira ambayo tutaipanda kwenye vyanzo vyetu vya maji. Sanjari na hilo, natoa pongezi kubwa kwa meneja wa wakala wa uhifadhi wa misitu Tarime TFS kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea nayo, hususan ya kuotesha miche ya miti. Aidha, ili kuepuka ukataji wa mabomba, ninaelekeza tena TARURA kuwasiliana na RUWASA pindi wanapokuwa na shughuli ya uzibuaji au ukarabati wa barabara. Pia niwatake TANESCO kuhakikisha mnafikisha umeme kwa wakati kwenye vyanzo vyetu vya maji ili kusaidia uendeshaji wa miradi ya maji. Kwa sasa gharama za nishati ya mafuta diesel ziko juu, hivyo ni vema tukashirikiana kwa kupeleka umeme kwenye taasisi za serikali ikiwepo miradi yetu ya maji. Ndugu washiriki wa mkutano huu, kwa siku ya jana kamati ya ulinzi na usalama wilaya kwa kushirikiana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi tulifanya ziara ya kutembelea miradi inayoendelea na miradi inayotoa huduma kwa jamii. Tulifanikiwa kutembelea mradi wa Kemakolele Nyaleo na kuona kazi kubwa iliyofanywa na RUWASA kupitia mradi huo. Niwaelekeze RUWASA kukamilisha mradi huo na mengineyo iliyobaki ili jamii iweze kupata huduma. Aidha, tulifanikiwa kutembelea chombo cha kutoa huduma ya maji Nyamongo na kuona namna wanavyoendesha shughuli zao. Pia waliainisha mafanikio na changamoto zinazowakabili. Jambo lililonishtua ni kuona kiasi kikubwa cha madeni ambacho wanadai kwa kutumia maji. Tafsiri yake ni kwamba endapo wataendelea kulimbikiza madeni kwa kutumia maji, basi watumia maji wanaweza kukwama katika uendeshaji wa mradi. Kupitia ziara hiyo, nilivielekeza vyombo vya watumia maji vyote ikiwepo Nyamongo kuhakikisha wanakusanya fedha zilizoko nje na kuacha kutoa maji ya bure kwenye vichoteo vya maji. Ndugu washiriki wa mkutano huu, kikao cha mwaka huu kimelenga kutoa mafunzo kwa washiriki ambao ni wajumbe wa vyombo vya watumia maji zilitumia maji, lakini jamii inaona kwa yule mtu hakuwa na shughuli yoyote ya mwezi, hakuwa na sherehe, hakuwa na msiba, hakuwa na ujenzi. Sasa kwa nini abambikizwe bili kubwa? Na tukibambikiza watu bili, inafanya hata wale wanaotumia maji kwa bei, kwa bili halisi, na wenyewe waungane na wale wenye kulalamika.
Naomba sana zile bodi zetu basi zisimame kwenye uhalisia. Ni kauli ya serikali ambayo amekuwa akisema sana hata waziri wa maji mara nyingi kuhusu kubambikiza bili. Kama mapato hayatoshi, tuwaze vyanzo vingine, tusilazimishe kuwa ni lazima yatoshe kupitia watu kwa kuwabambikiza bili. Kwa naomba sana zile kamati zetu zizingatie hivi. Baada ya kusema hayo, naomba nirudie tena kuwasalimu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.